Mr. Palema Palema, nikuulize swali.
Naam. Karibu.
Kwa mfano mzazi wako akikununulia kitu au akikupa kitu ukifanye, baadaye akakutoa akampa kakako au ndugu yako, utajisikiaje?
Nitajikosoa. Yes, nitajikosoa kwa maana labda mama au mzazi amebaini kuwa mimi sifai kusimamia vile vitu.
Sasa wewe.
Tunaenda hivi jamani. Nina imani na Mr. Right.
Oya, oya, oya.
Nina imani na Palapalema.
Oya, oya.
Oya, asante.
Mr. Right kweli.
Okay, Gladi, asante kwa swali. Eliza,
Zile mbwembwe ambazo ameingia nazo hapo, una furaha kutokana na mke wako aliyepita amekutumia message leo ya kuomba msamaha. Je, ikitokea mimi nimekubali yani kuwa na wewe siku hii ya leo, kitakachokwenda kuendelea huko ndani ya nyumba ni vita baina ya mimi na mke mwenzangu ambazo wewe utanishabikisha nimuonyeshe mke mwenzangu, au ndoa itaenda tu kuwa cool?
Umemaliza?
Nimemaliza.
Mr. Right, kuwa mpole, kuwa mpole.
Miongoni mwa watu ambao, yani kusema tu ukweli, nasikitika umeshindwa kunielewa, huyu miongoni mwao.
Wewe unahisi kabisa unaweza kuingia kwenye mikono ya Palema Palema. Nikutakia kila laheri pamoja na mrembo mwingine ambaye atakwenda kumwashia taa baada ya
3, 2.
3, 2, 1.
Palema. Bila shaka ulilitegemea hili kutowashiwa taa.
Mimi sikulitegemea.
Unafikiri ni kwa nini? Kwa nini warembo wamezima taa?
Unajua mimi ni gentleman, miaka 40 sio miaka michache. Kwa hiyo hata aina ya mwanamke ambaye mimi napaswa kuwa naye nikatengeneza naye maisha ambayo nina makusudi nayo, hapa sijaona.
He? Kwani ina maana hakuwa na golden girl? Hakukuwepo na golden girl?
Yupo.
Yupo away.
Yaani ninasema sijaona kwa sababu wengi wapo. Aliyeni inspire ni mmoja tu, wengine hawa wote sioni.
Sawa, ishia hapo hapo. Mimi nataka nimuone yule ambaye amekuwa inspired Bwana Palema Palema na akamchagua kama golden girl. Daktari Mkali. Away.
Awi. Diana. Sogea mbele.
Ah, Palema Palema we.
Diana kwa mara
Palema Palema.
Kwa kifupi Diana ndo anaendana na wenye miaka 40 kwa mujibu alivyosema Mr. Right.
Palema, huyu ndo Diana.
hivyo.
Una chochote cha kumwambia Diana ama arudi kwenye podium?
Ageuke.
Jamani.
Ah. We.
Away. Sogea hapa Palema. Unawezekana ikawa ndo nafasi ya Diana kukuelewa na sauti ikapungua kidogo pale ambapo utakwenda kumwambia chochote Diana ili uondoke naye. La, Diana arudi. Karibu Palema.
Asante. Wakati Diana aliposimama kwenye kibenchi chake pale, kile kibenchi kilizuia mambo mengine mengi. Laiti kama Diana ningemuona hapa pakawa ni usoni, lilikuwa sio chaguo langu na mwenyewe. Mwanamke wa aina hii siwezi kumpeleka kwa mama yangu. Wa aina hii siwezi kumpeleka kwenye familia yangu. Is not my type. Ila hapa alinishawishi. Ila nilivyoangalia hapa bado. Very sorry.
Kwani Diana yeye anasemaje?
Mimi mwenyewe sijamuelewa kwa sababu sipendi wanaume wenye vipara, afu sipendi mwanaume anayejisikia anaanza kujichapa, yani ndo sipendi. Of course mimi sio type yangu, afu mimi sipendi mwanaume mwenye kunizidi mwaka. Mimi na miaka 20, kwa hiyo siwezi kuwa na mtu wa miaka 40.
Na jambo la kusema lipo.
Huyo anaitwa Palema Palema, Mr. Right number 3. Tumekuwa na muda naye mrefu sana pengine kuliko Mr. Right yoyote aliyepanda kwa stage siku hii leo. Bahati haikuwa ya kwake na nafikiri ana kila sababu ya kuendelea kusikiliza simu ya DX. Msikilize tu, mwambie bwana huku nilipotoka pia nako mambo sio
Nakubaliana na wewe, lakini tambua kitu kimoja katika maisha, tengeneza sana msingi wa heshima kwenye jamii inayokuzunguka.
sawa. Naam. Ndio.
Nikimchukua nikimpeleka, jamii inanidharau.
Parema, asante kwa time yako, na tunaye mwamba wao. Najua usije ukakosa Miss Right, basi walau soda baridi kutoka Pepsi, mwamba wao kapata kurudisha kono namna hiyo ya baridi kabisa.
Ya baridi.
Umeshika ni ya baridi.
Kapumzike salama Mr. Right.
Nashukuru sana.
Alafu jitahidi na kutengeneza kauli zako ziwe nzuri kwa mabinti, ndio maana umekosa wachumba kwa leo. Kwa hiyo ukirudi tena, rudi na kauli nzuri. Sisi hatupendi dharau.
Umemaliza kumbe. Siku zote nyani haoni
Basi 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 basi
Nimemaliza.
siku zote
basi.
Yangu ni hayo.
nyani haoni kundule.
Haujui.
Siku zote nyani haoni kundule, analiona la mwenzie.
Makofi.